Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hivi vikiwa vina wahusu hawa maselebrity wakubwa, na wamekuwa na idadi kubwa watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku, na hii ndio ambayo inazidi kuwafanya wanakuwa active kwa muda wote. So kiwanda cha muziki kimekuwa kikiwatambua kwa ubora wao mkubwa ambao wamekuwa wakiufanya kwenye muziki, na hii imezidi kuwafanya pia kuongeza idadi kubwa ya fan base, nikizungumzia watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kimuziki, na wao pia kuweza kujikuta wanapata pia riziki ya maokoto inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu makampuni yanakuwa na waamini kuweza kufanya nayo kazi, lakini nje ya hapo pia hata wenyewe bwana, katika digital platform mbalimbali, iwe ni YouTube iwe ni TikTok, wanakuwa wanatengeneza maokoto yao na hii mitandao mingine ambako wanakuwa wanauzia kazi zao za kimuziki, nikizungumzia Audiomack, Spotify, Deezer, Tidal, Amazon, huko kote bwana kunakuwa active kweli kweli. So hii ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz na Zuchu ambao hawa bwana ni maartist wakubwa kama nilivyokuambia kutokea hapa 255, na hilo limekuwa wazi kabisa, lakini wako pia kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao mahusiano yao bwana yameanza hivi recently na for the years wana miaka kama mitatu hivi sasa wako katika penzi zito ambalo hili bwana kila siku inaonekana linakuwa kwa kasi zaidi, lakini kwenye mapenzi yoyote bwana lazima kuwa kuna sintofahamu ambazo huwa zinatokea mara kadha wa kadha, na hizi zinakuwa zinasababisha pia sometimes kuendelea kufanya upendo wenu uzidi kuwa active kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna muda pia unasababisha pia kuweza kujikuta bwana mambo mazito yanatokea kama kuweza kugawanyika, kila mmoja akapita pande yake na mwingine akapita pande yake, na hii tumeiweza kuiona kwa Diamond Platnumz ikiweza kutokea mara kadha wa kadha, kwa sababu ameweza kutoka na wanawake tofauti tofauti. Tunaweza tukaanza na Zarithebosslady 2015 pale alikuwa na mahusiano naye kimapenzi, lakini wakaweza kuachana, japokuwa hawakuweza kuachana kinyonge, waliweza kupatiana, naweza nikasema zawadi ya watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na wamekuwa ni connection bora sana ya wao kuendelea kujikuta wana link up kila siku. Lakini apart from hapo bwana amekuja kutoka na Tanasha Donna, vivyo hivyo naye wakaweza kuachana, lakini wakaweza kupatiana zawadi pia mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye amekuwa ni moja kati ya happiness kubwa sana au furaha kubwa sana kwa Diamond Platnumz na mama wake mzazi, nikimzungumzia Mama Dangote, na wengi wakimjua kwa jina la akimjua kwa majina la Mama Dangote, lakini jina halisi kabisa akiwa anaitwa Sandra. Moja kati ya jina ambalo lipo mkononi mwa Diamond Platnumz ikiwa ni tattoo yake ambayo ameweza kuichora kama ni moja kati ya kitu muhimu sana au mtu muhimu sana ambaye anamkubali kabisa. Lakini ukiachana na hapo pia tumeweza kuona kwa Hamisa Mobetto ameshakuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, so series kama hiyo bwana yote imeweza kupita mpaka Diamond Platnumz ameweza kufika kwa Zuchu. So it means kuna ugomvi mwingi ambao uliweza kutokea, sintofahamu nyingi za huko nyuma, lakini mpaka right now tunazidi kumuona Diamond Platnumz na Zuchu wako pamoja, inamaanisha kwamba penzi lao bwana kiukweli linazidi kunehemeka kila siku na wanazidi kuexcel kila siku. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kutokea na hili ndilo ambalo limezua sintofahamu na kuweza kusababisha watu wengi bwana kuweza kushangazwa kwelikweli, kwa sababu sio kawaida ya kufika hatua mpaka Zuchu kuweza kujibizana na Diamond Platnumz katika level hali ya juu kiasi hichi, kwa sababu tumekuwa tukizoea kuna ule utani ambao anakuwa anaufanya mpaka kiasi kwamba Diamond Platnumz huwa anamremind kwamba kipindi ambacho ulikuwepo tunaangaliana kama mimi ni bosi wako, basi kuna utani fulani ulikuwa haupo kabisa. Nikizungumzia miaka 2019 ambako Zuchu bwana ndo anaanza kutambulishwa kwenye game kupitia kampuni yake au kupitia record label ambayo Diamond Platnumz ndo mkurugenzi, iliweza kuonekana kama vile anamchukulia kama ni bosi wake, so kuna respect nyingi sana ambazo anakuwa anampa Diamond Platnumz. Lakini baada tu ya kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuweza kustay kwa kipindi cha muda mrefu, basi inaonekana kama vile anamuweza kwa namna moja nyingine, so kuna ule utani mwingi ambao anakuwa anamletea, respect fulani zinakuwa zinapungua na vitu kama hivyo, na hivi vitu vinakuwepo kwa sababu automatically mtu ukiendelea kukaa naye karibu zaidi akajua uwezo wako ulipo, lakini pia na udhaifu wako ulipo, ndipo ambapo pia unakujikuta bwana unapunguza pointi fulani hivi kwake na vitu kama hizo. So hii kwa Diamond Platnumz ameweza kuiona kwa kipindi cha muda mrefu, na hii ndio ambayo imekuwa ni chachu kubwa sana ya Diamond Platnumz kuweza kujikuta anaingia mara kadha wa kadha katika ugomvi na Zuchu kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba Zuchu anakuwa anafunguka mambo yake mengi sana direct kwa Diamond Platnumz, na obviously akiona hachukuliwi hatua, basi anaweza kuingia kwenye majibizano mazito, na haya ndio ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimconfuse kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kusababisha pia sintofahamu za ugomvi wa hapa na pale na vitu kama hizo kuwa ni vingi sana kila siku. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea ambalo limesababisha ugomvi mkubwa kuweza kutokea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kiasi kwamba Zuchu ameweza kujump kwenda nyumbani kwao Zanzibar, na ndo location yako ambako inaonekana yupo hivi sasa. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload au new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So imekuwa ni moja kati ya jambo kubwa sana na limechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuweza kuangaliwa katika namna tofauti tofauti, na hii tumeweza kuiona Mange Kimambi ikianza kuitease out kwamba kuna sintofahamu ambazo zimeweza kutokea kati ya hawa watu wawili, kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na sintofahamu hii imetokana na kwamba Zuchu bwana yuko na jambo lake zito ambalo analihitaji kutoka kwa Diamond Platnumz na amekuwa akiliweka wazi mara kadha wa kadha kwa Diamond Platnumz, lakini limekuwa likionekana kama vile halichukulii maanani kuweza kulitimiza, na hicho ndo kitu ambacho kimekuwa kikisababisha kuweza kutokea kwa ugomvi baina ya hawa watu wawili, kwa sababu Zuchu yuko na ndoto yake kubwa kuweza kuhakikisha kwamba anapata mtoto au watoto kwa Diamond Platnumz, yani kumaanisha kujenga familia na Diamond Platnumz, kitu ambacho amekuwa kikihitaji kwa kipindi cha muda mrefu, na nje hapo pia kuweza kuolewa kabisa na kuwa mke wa kwanza halali wa Diamond Platnumz. Lakini hili swala limekuwa ni gumu kwa Diamond Platnumz mpaka hivi sasa hajaweza kuwa analichukulia maanani, na hichi ndio kitu ambacho kimeweza kuzua ugomvi huu na kuweza kumchukiza Zuchu kuweza kujikuta anaingia kwenye ugomvi wa kujibizana na Diamond Platnumz. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.